Yeye angekuwa anajimudu, yeye ni malaya kweli, angemchukua mwanamke angeenda naye guest. Lakini sio chumba mimi nacholipia kodi, nalala naye, naamka naye, nashinda naye, yani natamba naye.
Yaani unalipa kodi wewe?
Nalipa kodi kaka. Ushanielewa? Nimweka mwanamume ndani. Kwa sababu ninampenda, tunapendana, nikamweka ndani. Sasa kaka, mwanaume malaya unamzalia kazi gani? Nije kuteseka baadaye na mwanangu. Mwanaume malaya siku zote afai kwa matanga wala kwa msiba.
Toka mapema ukaacha kushika mimba.
Mie kaka, hapa nipo nina kijiti cha miaka 5. Kila janaume sio mwanaume, gume gume lishindikana na mtume. Sio baba bali ubwabwa.
Sio baba?
Bali ubwabwa.
Yes, mtazamaji utakuwa umeona tukio la fumanizi ambayo nimekuwekea hapo, na huyu ndio mrembo ambaye amemfumania bwana yake. Tumeiona hiyo video, matusi yamekuwa mengi sana. Tunataka tufahamu kidogo kile ambacho kimemfanya yeye akamfumania kwanza bwana yake. Unajua saizi mafumanizi yamekuwa mengi sana. Mambo?
Poa.
Pole sana.
Asante.
Unajisikiaje kumfumania kwanza bwanako?
Kaka, mume anauma na bwana anauma vile vile. Ushanielewa? Kwa kama mume anaumwa, lakini sasa yeye alichokifanya kakosea. Jirani yangu, ushanielewa? Bwana hata angemchukua hata mtu wa Mbagala, wa Temeke, kokote kule, lakini sio jirani. Ushanielewa? Alafu kiangalia, wewe ni zalishaji, kanizalilisha. Ushanielewa kakangwe? Yeye ni angekuwa anajimudu, yeye ni malaya kweli. Angemchukua mwanamke angeenda naye guest. Lakini sio chumba mimi nacholipia kodi, nalala naye, naamka naye, nashinda naye, yani natamba naye.
Yaani unalipa kodi wewe?
Nalipa kodi kaka. Ushanielewa? Nimweka mwanamume ndani. Kwa sababu ninampenda, tunapendana, nikamweka ndani. Sasa kwa yeye maisha anayotaka yeye, bora mimi kama vile nilivyoamua tu, nichukue vitu vyangu nimwachie. Sasa anataka mwanamke akuzalia naye. Basi yule mwanamke alimbebea mimba, hajalala naye chini. Ibadi mimi jambo langu lishafanya nini? Lishaisha.
Kwa hiyo unavyomuona yule mwanamke uliyemfumania na wewe labda anakuzidi nini?
Kaka hana chochote cha kunizidi. Sura hana. Labda tujaliwa yale matako tu ya Mchina. Kwa sababu mimi mzuri, najiamini, afu natamba. Ushanielewa? Yaani cha kunizidi mwanamke hana. Japokuwa yeye atajisema yeye mzuri na litako lake, lakini furaha hana pale alipo. Mimi nina furaha zangu hapa mjini. Kama vile mwanaume ninaye ndani. Natamba naye. Sasa yeye anataka paka aekwe ndani aje kama vile kwa kufumaniwa, hiyo imekula kwake maana kwa jirani yake.
Okay. Sasa mule kwenye video tumeona anadai kwamba wewe hujamzalia, hutaki kumzalia.
Kaka, mwanaume malaya unamzalia kazi gani? Nije kuteseka baadaye na mwanangu.
Sasa malaya umemjua lini wakati umemfumania leo?
Kaka, hiyo sio jambo lako la kwanza. Kwa sababu naambiwa tu na majirani. Mume wako yupo sehemu fulani leo. Bibi mimi kimya. Nasakafia moyo wangu. Mwanaume wako yupo na fulani, mimi kimya. Nasakafia moyo wangu. Kwa hiyo sasa leo nimeambiwa kabisa. Maki kila ninavyoambiwa naona kama vile sijiamini au siamini. Lakini leo dhahir shari nimeona kwa macho yangu mawili na nimemkuta kweli ndani. Ushanielewa? Mwanaume malaya siku zote afai kwa matanga wala kwa msiba. Ushanielewa? Ndio maana hata nilivyomuona nikaamua tu bora kama jambo langu nilivyoliamua ndo hivyo hivyo.
Sasa hauoni kama inakudhalilisha video hiyo kuisambaza?
Kaka, nimeamua yeye kama yeye mwanaume malaya na yani salamu zafikia wanaume wote malaya wanaojua kuwachiti wanawake zao na akiwa hawana kazi hapa mjini. Maana inabidi umtegemee mwanamke lakini uwe na kazi yako kichwani. Unajua kabisa hata nikiachana naye leo mwanamke, kazi yangu naenda kufanya nini? Nitaendelea na kazi yangu.
Uko unamlea.
Nalea kaka.
Unamlisha.
Nalisha.
Unamvisha.
Kila kitu kaka, hadi kumogesha na naweza kuchukua beseni ndani nikamwogesha.
Hadi nguo za ndani unamnunulia.
Kila kitu kaka. Maana kumvisha na kumvisha na hisi naishi mwenyewe ushaelewa.
Sasa utamrudia?
Nani? Talaka nginja nginja. Na mizigo yake kichwani.
Sasa lakini si ulikuwa unampenda?
Kaka, hapo tena pendo hapo tena hakuna. Ushanielewa? Pendo hapo hakuna. Kwa sababu kama mimi nishampa mitalaka yake nginja nginja, kashabeba mizigo yake kichwani. Nimrudia kazi gani?
Sasa unajua mwanaume paka akiwa unamlea hivyo, inamaanisha anakulizisha vizuri.
Alikuwa, lakini sasa hivi sio kwangu tena.
Sasa utampata kama yeye?
Ai, kaka, wanaume hapo kibao. Kama nikienda soko kama naenda kununua nyanya na kitunguu. Sikuti moja, nakuta vimekaa mafungu. Nachukua tu nachokichagua mimi. Kwa kama yeye, kama nilivyomkuta nikamchagua nikamuingiza ndani, basi ndo hata hivi nikimpata mwingine nitamweka naye vile vile ndani.
Wewe kazi yako ni kulea.
Nalea kwa sababu hela ninayo. Mwanamke naye jamii hapa mjini.
Hauoni kama wewe ndo unaharibu?
Na mwharibu mimi mamake mzazi na kalila la kliniki. Ai kaka, nipishage huko.
Pole sana lakini.
Ah, nshia poa. Majukumu ya dunia tu.
Unawaambia nini sasa wanaume ambao wanachepuka?
Waache tu malaya. Mako malaya sio mzuri.
Huo ni umalaya. Ule ni umalaya.
Ule ni umalaya. Kwa sababu mwanaume kwanza anayejiamini. Unachukua shangingi lako guest, uko nyumbani kwako makavu.
Kwa kosa lake ni kumleta nyumbani.
Kosa lake kwanza kumweka ndani kwangu.
Kitanda chako.
Kitanda cha kwangu.
Mashuka yako.
Baba, nahisi kama umeona. Ushanielewa eh? Nikulishie huyo mwanaume unayemtaka wewe alokutia mimba. Kwa hiyo naelekea kumbe mimi visenti vyangu mimi ninavyompa yeye Vinampa jeuri mpaka kwenda kumtia yule mwanamke mimba.
vinampa nguvu.
Sasa tuone. Mimi ndo nishamuacha, atataka nginja nginja. Tuone atenda kumpa nini mwanamke wake.
Na ana mimba.
Na hivyo ndo ana kitumbo kibeni kibeni bati. Tukiona sasa hiyo kibeni beni bati chake chake.
Ulishtuka mapema ukaacha kushika mimba.
Mie kaka, hapa nipo nina kijiti cha miaka 5. Hapa nipo nina kijiti cha miaka 5.
Umejihami.
Ai, mapema tu nilivyojua uzazi wa mpango mimi mapema tu nikajiamua. Na maana nikajua kabisa kwamba hapa mwanaume sio mwanaume. Ili gumegume lishindikana na mtume.
Unaona ulikuwa unamchiti.
Baba kuchiti kawaida zote mimi napata wapi bila kumchiti? Napata wapi? Yes, chizi, mimi mwenda azimu. Cheti cha Mirembe mimi ninacho. Ila yeye anacho cha Muhimbili tu hapo. Mimi Mirembe Dodoma, yeye Muhimbili.
Kwa umemzidi mbali.
Sana. Tena mbali sana. Maana ingekuwa karibu mpaka sasa hivi nasi tushafikiana.
Ingekuwa level moja. Sema umeyakwaa.
We kaka, usinitafute maneno. Maana hapa nipo nina uchungu wangu moyoni.
Basi mimi nikushukuru bana mtazamaji. Tumesikia maneno ya mrembo ambaye kamfumania. Sasa mwanaume anamlea, anamvisha, anamfanyaje kila kitu na bado kamchiti. Kwa hiyo mapenzi siku hizi kumbe hayana kabisa formula eti.
Mapenzi kaka hayana formula. Kama vile ukienda shule kufanya mtihani ukifeli wewe ujue tu umefeli.
Kwa saizi hata kama mtu unamhudumia bado atakuchiti tu.
Na sasa hivi ndo nishajifunza. Kila janaume sio mwanaume, gumegume lishindikana na mtume. Sio baba bali ubwabwa.
Sio baba?
Bali ubwabwa.